Haya, somo
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu
Gari ilikuwa limeshapata moto.
eh
Aha. Sasa spidi yake ndo najitahidi na mimi kuitafuta.
eh kuitafuta
Ndugu zangu, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Jalla Jalaluhu.
kwa fadhila zake na rehma zake ambaye ametujalia kukusanyika hapa kwenye nyumba yake tukufu, msikiti. Akina mama sauti zenu ziko juu.
Nani shekhe kule kumbi kule
Akina mama sauti ziko juu.
Ah,
Sawa.
Sasa sijui kama kuna maandalizi ya chakula, tusubiri tule kwanza au?
ngoja aende shekhe huko kawatulize, maanake mama ndio alionunua kiwanja hiyo.
Ndugu zangu, tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukusanya hapa kwenye nyumba yake tukufu, na kwa vyovyote vile mkusanyiko huu nao utakuwa ni mkusanyiko mtukufu.
Naam,
Tumekusanyika kwa ajili ya kuhudhuria ufunguzi wa msikiti huu.
Video. Chukua video. Akaa tu
Bashasha zetu, furaha zetu ni kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti.
nikubali.
Nianzie mbali kidogo kabla sijaja hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kuumba na yeye ndiye anayechagua katika alivyoviumba kipi kiwe bora kuliko kingine.
naam,
Tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa almalaika, amewaumba malaika wengi wasiokuwa na idadi. Hakuna kiasi cha shibri usawa huu kutoka kwenye kidole hiki, wengine wanasema mpaka kwenye kidole cha shahada au kwenye kidole cha kati, ndio kipimo cha shibri. Ila kuna malaika amesujudu, mwingine amerukuu, mwingine amesimama mpaka siku ya Kiyama. Yani usawa wa huu. Kwa hiyo malaika ni wengi, hawana idadi. Katika hao malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateua baadhi ya malaika kuwa bora kuliko malaika wengine. Na malaika bora kuliko wengine ni Jibrilu alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba siku. Katika siku hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateua siku moja kuwa ndio Sayyidul Ayyam, kuwa ndiye bwana wa masiku, kwamba hiyo ndiyo siku bora kuliko siku za wiki ambayo tunasema ni yaumul Jumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba miezi 10, ameumba au tuseme ameiweka miezi 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabihi, idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, lakini katika miezi hiyo miezi minne Mwenyezi Mungu akaifanya kuwa ni mitukufu kuliko mingine, na katika hiyo miezi minne akaufanya mwezi mmoja kuwa mtukufu kuliko hiyo minne, ambao ni shahru Ramadhani. Na ubora wa Ramadhani uko mbele yetu hapa kidogo, ni kwamba neno shahrun ambalo ndio mwezi tafsiri yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelirejea neno hili katika Qur'ani mara 12.
naam,
Acha ile al-ashhur, acha shahrun. Na jina hili la shahru limeanza, yani ambayo tuseme aya ya kwanza kutamka shahru ni aya inayosema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Na aya ya mwisho ambayo limepatikana neno shahru ni aya inayozungumzia usiku katika usiku bora unaopatikana mwezi wa Ramadhani, inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri, umeelewa sijui? Aya ya mwanzo inayozungumzia mwezi, neno shahru limetajwa mara 12 sawa na idadi ya miezi, moja katika muujiza wa Qur'ani.
Allahu Akbar.
Lakini aya ya kwanza inayotaja shahru ni aya inayosema Shahru Ramadhan, yani toka unaanza suratul ile Al-Fatiha kwenye mpangilio wa Qurani hupati neno shahru ila mpaka utakapofika shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Na aya ya mwisho inayotaja neno shahru ni inayozungumzia usiku unaopatikana katika mwezi wa Ramadhani, usiku bora kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika miji, iko miji ni mitukufu, na amejalia katika ardhi yako maeneo matukufu, ambayo hayo maeneo matukufu katika ardhi hii ni pale ilipo misikiti ya Mwenyezi Mungu. Nafasi ya msikiti katika umma unaipata katika aya iliyosomwa sana muda mfupi uliopita, aya inayozungumzia habari ya Kisatul Miraji. Sheikh wangu hapa Sheikh Yasin anasema mimi nilikuja mara ya kwanza hapa kwenye msikiti ule wa chini mwezi ule wa Rajab tukasoma Kisatul Miraji. Aya inayozungumzia miraji na inayosomwa sana inasema subhana alladhi asra bi'abdihi min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Aya hiyo kuna mambo mengi humo, lakini moja katika anayoyakusudia ni kwamba wanatuambia watu wa lugha katika herufi za jari ziko herufi mbili. Moja inaitwa bidayatul ghaya na ya pili ni nihayatul ghaya. Ya kwanza ni mwanzo wa lengo na ya pili ni mwisho wa lengo, min wa ila. Subhana alladhi asra bi'abdihi, asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami. Hii ndiyo bidayatul ghaya, kwamba safari ya mtume kwa aya hii Mwenyezi Mungu anasema ilianzia wapi? Min almasjidil harami, ilianzia msikitini na iliishia wapi? Ila almasjidil aqsa,
Msikitini.
na ikaishia msikitini. Aya hii inazungumzia safari ya al-Isra. Safari za mtume zilikuwa mbili, al-Isra wal Mi'raj. Lakini kwenye aya hii Mwenyezi Mungu amezungumzia safari ya ardhini tu, al-Isra'u, hakuzungumzia safari ya mbinguni, kwa sababu safari yenyewe ilikuwa ni safari ya muujiza. Kama mtashindwa kuamini safari hii ya ardhini ya maili 850, maili 850, kama hamtokubaliana nayo, ambayo ile neno lailan, watu wa lugha wanasema tankiru, atankiru litaklili, kwamba neno lailan limekuja kwa nakira likionyesha uchache, kwamba sio usiku wote aliosafiri mtume. Lailan juz'un min al-laili, kwamba yeye mtume alisafiri sehemu tu ya usiku, masaa machache ya usiku, maili 850 ambazo wengine walikwenda mwezi mmoja wakarudi mwezi mmoja. Safari ya maili 850 wamesafiri kwenda na kurudi miezi miwili. Mtume kasafiri baada ya Isha na kabla ya alfajiri akarejea. Kama msipoweza kuamini safari hiyo, Mwenyezi Mungu hana sababu ya kuelezeni safari ya mbinguni ambayo kutoka mbingu moja mpaka mbingu nyingine ni miaka 500.
Allahu akbar.
Takbir. Allah.
Lakini hoja yetu sisi hapa sio hiyo. Hoja yetu ni nafasi ya msikiti, kwamba inatajwa nafasi ya msikiti kwenye safari ya mtume,
Sawa sawa.
Sallallahu alaihi.
min almasjidi ila almasjid, kwamba safari ya mtume sallallahu alaihi wasallam inaanzia msikitini na inaishia msikitini. Utukufu wa safari unaambatana na maeneo matukufu yaliyoanzia safari ya mtume na inapokomea safari ya mtume ardhini.
Allah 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 Allah. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yuko mshairi anasema buyutullahi, buyutullahi, nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusidu man ataha,
Allah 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 Allah.
zinampa furaha anayeziendea. Yani nafasi ya Muislamu, qulubul mu'minina, jipime we unapokwenda msikitini unakuwa na moyo wako una furaha. Unapokwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, tusidu man ataha qulubul mu'minina biha tudawa, nyoyo za Waislamu zinatibika maradhi yake msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri Anazungumzia watu aina saba watakaopata kivuli siku ya Kiyama. Katika watu aina saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masjid, ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Anapokuwa hana, yani kuna ule muda tunaoita muda wa kupoteza, basi anaupotezea msikitini. Haupotezei kwenye magenge ya kahawa, kwenye karata au vijiwe vya umbea. Akijisikia kupumzika, anakwenda kupumzikia msikitini. Akiwa ana jambo lolote, anakwenda muallaqun bil masjid. Moyo wake msikiti una nafasi kubwa sana. Ukijisikia wewe jambo lolote, maana kuna watu msikiti kwao kero, na wala usidhani bahati ya mwenzako, si ndio wasema Waswahili, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, kwamba unaweza ukajikuta unapata mke japo nia yako ya kukutwa msikitini ilikuwa wizi. Wako watu hawaingii msikitini sio kusali nyuma ya imamu,
Allahu akbar.
bali wao wanaswaliwa mbele ya imamu.
Do.
Iko tofauti. Ukienda kwa hiari yako utasali nyuma ya imamu. Tukikuingiza bila hiari yako, wewe utakuwa mbele ya imamu kwa sala isiyokuwa na rakaa wala rukuu. Muislamu katika maisha yake haujui msikiti wala habari na msikiti hana. Lakini Muislamu, qulubul mu'minina biha tudawa, nyoyo za Waislamu zinatibiwa msikitini. Fi buyutullahi tusidu man ataha, nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfurahisha anayeziendea. Tuwe miongoni mwa ambao nyoyo zao zitafurahi tutakapokuwa katika msikiti huu. Lakini jengine, maana niende haraka haraka tu, mambo ni mengi.
Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina baada ya safari